Naibu Rais Dr. William Ruto amepuzilia mbali madai ya kuwepo kwa ripoti ya shirika la kitaifa la ujasusi inayosema kuwa muungano wa Azimio la Umoja utashinda angalau asilimia 60 ya kura katika uchaguzi mkuu ujao. Ruto aliyezungumza kwenye msururu wa mikutano katika kaunti ya Makueni amesema yeye ni mmoja wa wale waliopata ripoti hiyo na kwamba ripoti iliyotolewa kwa umma ni ya uongo. Ruto amesema muungano wa Kenya Kwanza unaangazia uchaguzi mkuu wa tarehe 9 Agosti huku aki Kenya mwanzo mpya itakapotimia tarehe 10 mwezi Agosti.
I want to tell people of Kenya to treat with contempt the propaganda being propagated by some of our staff that there is any intelligent report that says our competitors are ahead of us. In fact, the intelligence report that our NSIS have released is that Kenya Kwanza is ahead by 8 percentage points against our competitors. And I want to challenge the public officials. If they are serious about what they are saying, let them publish the report they are talking about that is coming from NSIS. The fight against corruption has been lost because the fight has been reduced and the criminal justice has been weaponized to do politics and to fight political opponents while protecting the allies.
Yule ambaye yuko na silver bullet ni wewe na mimi kwa kura yetu tarehe 9 mwezi wa 8 tutoe silver bullet tuingize William Samoei Ruto na serikali ya Kenya Kwanza.